Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao utaikutanisha klabu ya soka ya KMC almaarufu kwa jina la Kinondoni Manispaa, ambapo KMC watakuwa wenyeji katika uwanja uliopo mkoani Tabora, ambapo mchezo huu utafanyika katika uwanja wa Ali Hassan, na mchezo huu utaikutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya KMC. Kuelekea katika mchezo huu tunaona rekodi zinaipa Simba ushindi, kwa sababu ukiangalia katika mechi sita ambazo Simba wamekutana na KMC, basi ifahamike Simba ameshinda mechi zote, ambapo ifahamike walikutana Disemba 10, 2018, Simba akashinda bao 2-1 dhidi ya KMC, na Aprili 28, 2018 Simba alifanikiwa kushinda 2-1 dhidi ya KMC, na Disemba 28, 2019 Simba Sports Club alishinda bao 2-0, na msimu wa mwaka 2020 walicheza match na Simba alishinda bao 2-0 dhidi ya KMC, na katika Disemba 16, 2020 Simba alifanikiwa kushinda bao 1-0, na Julai 7, 2021 mwaka huu Simba alifanikiwa kuifunga KMC bao 2-0. Kwa hiyo ukiangalia mzani umelalia kwa Simba sana kuliko KMC, lakini kuelekea katika mchezo huu tunaona ligi ina ushindani mkubwa sana. Simba wanapokwenda kukutana na KMC, KMC kwa upande wao wameweza kujipanga na Simba nao wameweza kujipanga. Kwa hiyo kipute kitakapopigwa basi yoyote ule anaweza kuibuka na ushindi. E bwana, kama unaamini klabu ya soka ya Simba itaibuka na ushindi mbele ya KMC, embu gonga like hapo, kisha tuambie kwa upande wako unaitakia Simba ushindi wa bao ngapi na unaifuatilia Simba ukiwa mkoa gani? Dondosha maoni katika session ya comment hapo. Kwa hivyo comment neno lolote kuhusiana na klabu ya soka ya Simba, usisahau kulike. Kuelekea katika mchezo huu, habari njema ni kwamba Larry Bwalya, Chris Mugalu wameweza kurejea katika kikosi cha timu ya soka ya Simba mara baada ya kuwa majeraha, lakini Simba watakwenda kukosa huduma ya Bernard Morrison ambaye kwa sasa yuko nchini kwao Ghana, bila kusahau Erasto Edward Nyoni pamoja na John Bocco, ambapo wachezaji hao wanaumwa, ambapo ikumbukwe Simba katika mechi iliyopita itakiwa Simba acheze dhidi ya Kagera Sugar, lakini kuna wachezaji 16 walikuwa wakiumwa, lakini kwa upande wa John Bocco na Erasto Edward Nyoni bado wanaumwa. Kwa hiyo mchezaji anaofahamika kwa jina la Bernard Morrison yuko nchini kwa Ghana. Kwa hiyo ni wachezaji watatu ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu. Lakini kuelekea katika mchezo huu, hichi ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba ambacho kitakwenda kuanza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KMC. Kama kawaida, basi golini atadaka golikipa ambaye mpaka sasa tunavyoongea amecheza michezo 8, ana clean sheet 6, Aishi Salum Manula. Aishi Salum Manula amekuwa na ubora mkubwa sana golikipa huyu Tanzania namba 1. Kwa hiyo kwa upande mwingine ifahamike, Aishi Salum Manula atasimama golini, huku fullback namba 2 atakwenda kucheza mchezaji anaofahamika kwa jina la Shomari Salum Kapombe, na fullback namba 3 ataanza Mohamed Hussein Tshabalala, na fullback namba 4 ama center back atacheza Henoki Inonga Bakavarani, moja ya mabeki ambao ana roho ya kikatili na ni mtulivu sana, na miondoko yake ama mahesabu yake katika kusliding anafanya vizuri. Kwa hiyo namba 4 atasimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Henoki Inonga, anaofahamika kwa jina la Henoki Inonga Bakavarani, na namba 5 atasimama baba mwenye nyumba Pascal Wawa. Pascal Wawa ni mchezaji ambaye anakwenda kutumika katika mchezo huu kwa sababu ukiangalia Simba wanaweza kuja na plan B ya kupiga long ball, na Pascal Wawa ni mchezaji mzuri sana. Ukiangalia mchezo wa mwisho Simba kucheza dhidi ya JKT Tanzania, bao la Simba lilipatikana kupitia kwa Kibu Dennis, na bao hilo lilitokana na long ball ambayo ilipigwa na Pascal Wawa. Kwa hiyo Pascal Wawa atasimama namba 5. Kwa hiyo huo ndio ukuta wa wachezaji wanne ambao watakwenda kumlinda Aishi Salum Manula. Ifahamike Simba atakwenda kutumia mfumo wa 4-2-3-1 kama kawaida. Basi Simba watakuwa na viungo wawili, yani double pivot. Hawa ni viungo ambao watakuwa na kazi moja, kuhakikisha walinda mabeki na kupeleka mashambulizi mbele kuanzia nyuma. Kwa hiyo ifahamike namba 6 atasimama mchezaji Jonas Gerard Mkude, na namba 8 atasimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Sadio Kanouté. Amekuwa na kiwango bora sana ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Kwa hiyo Sadio Kanouté atasimama namba 8. Na ifahamike viungo wa mbele wa Simba ambapo watakuwa ni viungo watatu. Basi ifahamike namba 7 atasimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Kibu Dennis, Na namba 11 atasimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Hassan Dilunga. Dilunga amekuwa katika kiwango bora sana chini ya kocha Pablo Franco Martini. Hakika amekuwa mmoja wa wachezaji tegemeo kwa sasa katika first 11 ya Simba. Kwa hiyo Dilunga atasimama namba 11, na ifahamike namba 10 atasimama Larry Kamucha Chabwala. Ni mchezaji ambaye anatazamiwa kupiga cross nyingi, kupeleka pasi za mwisho kwa striker ambaye atakwenda kusimama katika mchezo huu. Kwa hiyo hao ndio viungo washambuliaji watatu wa klabu ya soka ya Simba. Na namba 9 atasimama MK14 Meddie Kagere. Ni striker ambaye mpaka sasa tunavyoongea katika michezo michache ambayo ameweza kucheza na dakika chache ambazo amecheza, basi ana mabao 4, ni mfungaji namba 4 katika orodha ya wafungaji wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo Meddie Kagere atasimama namba 9. Na ifahamike wachezaji wa akiba kutakuwa na golikipa namba 2 Beno Kakolanya, kutakuwa na Kennedy Juma, kutakuwa na Gadiel Michael Mbaga, kutakuwa na Chris Kope Mushimba Mugalu ambaye amerejea ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, kutakuwa na Peter Banda, bila kusahau katika wachezaji wa akiba kutakuwa na Mzamiru Yassin Selemba, kutakuwa na mchezaji mwingine anaofahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho, na kutakuwa na Yusufu Muiru na Jimson Mwanuke. Hiki ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba ambacho kitakwenda kuanza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KMC katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi uliopo mkoani Tabora. E bwana, hebu dondosha maoni wako kwa kikosi hiki cha Simba, unaitakia ushindi wa bao ngapi? Dondosha maoni katika session ya comment. Asante, bye bye.